بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبابي في الله، إن شاء الله بإذن الله الكريم tutakuwa tukumbushana na kuelimishana baadhi ya mutun ilmia za aqida, ambayo tauhidi ndilo somo muhimu zaidi na ni funzo muhimu zaidi kwa kila Muislamu aweze kulifahamu na aweze kulijua. Na tutakuwa au tutaanzia na matni ya QAWAA'ID UL ARBA'A. Na kabla kuingia kwenye matni hii, ningependa kuonesha kwa ufupi kwa nini tunaichagua au tunapendelea zaidi kutanguliza masala ya aqida, au kwa nini tunasoma tauhid. Tusoma tauhid ibadallah kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba sisi binadamu na kuwaumba majini kwa ajili ya lengo hili la kuhakikisha tauhid. Lianna Allah khalaqana min ajlihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na lengo la kutuumba sisi ni kwa ajili ya tauhid, kumpokesha yeye Subhanahu wa Ta'ala kwenye ibada na kwenye tauhid ar-rububiyya na kwenye tauhid al-asma'i was-sifat. Jambo la pili katika sababu ambazo zatufanya sisi kuitanguliza tauhidi zaidi kuliko mada nyingine ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala la yakbalu Allahu ayya amalin illa bihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata hakubali matendo yoyote, amali yoyote ya mja illa isipokuwa na tauhidi ndani yake, na ni tauhidi ya ikhlas, ya kwamba mja apokeza ile ibada anaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine, la yadkhulul janna illa muwahhidun, haingii peponi illa yule mtu ambaye kwamba ni muwahhid, yani mtu wa tauhid. Fanya ibada zako utakavyofanya, lakini ikiwa wewe ni mushrik, wamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fahamu ya kwamba hautoingia peponi, kwa kuwa haingii peponi illa yule ambaye ni muwahhid. Jambo la nne ni kwa sababu tauhidi hii ni sababu litakthiri alhasanat, ya kumfanya mja aweze ni mwenye kukithirisha mazuri, yani mema yake yawe ni mengi, na kwa ajili ya ile tauhidi. Jambo la tano, tauhidi hii ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake, sababun litakfiri sayiat, ni katika sababu za mtu kusamehewa dhambi zake. Tauhidi pia ni sababun lilhidayati wastiqrari al-amni. Mu'min au Waislamu wanapokamilisha na kuitekeleza tauhidi ni katika asbabu za kupatikana hidaya, muongozo, pia ni katika sababu za kupatikana utulivu. Al-amni kwenye moyo, al-amni kwenye majumba, al-amni kwenye nchi na popote ambapo anapatikana mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tauhidi ni katika sababu ya kuleta utulivu, sababun litumaninati alqulub, moyo wako uweze kuwa mtulivu ni mpaka uwe muwahid. Kwa kuwa mushrik wakati yoyote na hali yoyote yuko katika taharuki, yuko katika dhiki, yuko katika hali ambazo ni ngumu za moyo wake. Lakini mtu ambaye ni muwahid, kwa sababu yeye anaamini ya kwamba kila linalokumkuta iwe ni kheri au ni shari, zote zimeandikwa na zimekadariwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho, kwa sababu mtu muwahid au tauhidi hii ni sababu li shafaati nabii sallallahu alayhi wasallam, ni katika sababu za kumfanya mja aweze kupata shafaa Ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na sote waumini, sote Waislamu kwa waume na wake twataraji kuipata shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini shafaa hii haipati ila yule mtu ambaye ni mwenye kumwamini na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. QAWAA'ID AL-ARBA'A ni qaida ambazo muallif rahimahullahu ta'ala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a ameweza kuziweka na kuonesha mambo manne ambayo ni muhimu sana, yatakiwa kila Muislamu aweze kuyafahamu pale ambapo kuna hatari au kuna makosa ya kwamba mtu atakiwa ajitakase na mambo kama yale aweze kuepukana nayo, na pale ambapo kuna mambo mengi ya kheri ndani yake anahimizwa mja aweze kuyafanya ili asalimike na fitan, na fitna tunayokusudia ni shirki, asalimike na fitna ambayo ni nifaqi, asalimike na fitna ambazo ni chembe chembe za bid'a wa ghairiha, kisha aweze kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Muallif rahimahullahu ta'ala anaanza kwenye mukaddima akisema: Bismillahir Rahmanir Rahim, as'alu Allah al-Karim Rabbal Arshil Azim an yatawallaka fi dunya wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunt, an yatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunt. Asema Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a, akitanguliza kwa kutabaruku kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ameweza kuanza au ametanguliza Bismillahir Rahmanir Rahim? Kwanza kabisa iqtidaan bikitabillah wa birrusuli wal anbiya'i alayhimus salam. Ameanza na bismillah kwa kufuata na kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukiangalia kuanzia surati al-Fatiha ila surati an-Nas, kila sura ina bismillah illa surati at-Tauba. Kwa hivyo kwa kufuata na kwa kuiga iktida kwa Qur'ani na pia kwa mitume al-anbiya wa rusul wote, kila mwenye kuteremshiwa kitabu na kila mwenye kuandika barua alikuwa anaandika akikadimisha neno la Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika surati An-Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Asema Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, as'alu Allah al-Karim rabbal arsh al-azim, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, nammea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah al-Karim ambaye ni mkarimu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, rabbal arsh al-azim, Mola Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mwenye kuimiliki al-arsh al-azim. Na arshi ni ile arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah yuko juu yake, ala ma yaliqu bijalalihi, kama ilivyopokewa katika aya nyingi kwenye Qur'ani, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na sifa zake ni Ar-Rahman, mwingi wa rahma, yuko juu ya arshi yake. Kwa hivyo amwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutawassal kwa majina yake matukufu na sifa zake njema, ambayo katika sifa ni kwamba yeye ni karimu, ni katika majina yake subhanahu wa ta'ala na sifa zake ndiye mwenye kumiliki Rabbal Arshi al-Azim. An yatawallak, maana ya neno hili ni kwamba awe kuna wewe, awe ni mwenye kukupenda, awe ni mwenye kukutawalia wewe. Ndiyo maana an yatawallak, yani akujalie wewe ni katika maaulia wake, vipenzi vake. Na mtu kuwa walii kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, walii ni nani? Walii ni yule ambaye yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, na man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye atakayenifanyia uadui kipenzi changu, mawalii wangu, basi mtu huyo tayari nishatangaza vita kati yangu mimi na yeye. Na walii ni nani? Walii ni yule pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ala inna awliya Allah, hakika ala adatu tanbih, tanabahi, mfahamu, muelewe, mjue ya kwamba mawali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala la khawfun alayhim wala hum Yahzanun. Kina nani hawa ambao hawana hofu wala wasiwe na huzni? Alladhina amanu, ni wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakanu yattaqun, wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Sheikhul Islam akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliya, man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliya, yoyote ambaye ni mu'min amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni muwahid, ni mukhlis, anampokesha Allah na ibada zake zote azifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana mu'minan taqiyan, tena mcha Mungu, anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala sirran wa alaniya, dhahiri na khufiyatan, akiwa peke yake anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa mbele za watu anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana lillahi waliya, basi huyu huwa ni wali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ni kipenzi, huwa ni yuko karibu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. An yatawallaka wa an fi dunya wal akhirah, akuweke wewe, akujalie wewe uwe ni wali, awe na wewe, akunusuru wewe, naam, akupenda wewe. Bimaana hii ni dua ambayo Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi amwombea kila Muislam, kila mwenye kusoma kitabu kama hiki. Mwenyezi Mungu atujalie pia ni katika watu wenye kupata baraka ya dua hii. Wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunt, pia akujalie ni mubarak, ni mtu ambaye aliyebarikiwa. Mtu aliyebarikiwa ni yule ambaye kwamba amebarikiwa kwenye uhayati wake kwa siha, amebarikiwa kwenye uhayati wake kwa afya, amebarikiwa kwenye uhayati wake kwenye vizazi, dhuria, watoto wake, watoto wema. Amebarikiwa kwa kwamba kila anachokifanya anakifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu humuongezea na humbarikia kwenye riziki, humbarikia kwenye kila ambalo yualitaka. Allah anamjalia na hulibariki, hata likawa ni kidogo, Allah huwa anambarikia kwenye kheri kama ile. Na maana ya baraka annamau wa ziyada kwenye lugha ya Kiarabu, baraka annama wa ziyada ni kukua kwa kitu na kuzidi kubariki. Mfano kwa mali, ukawa na mali kidogo, ukawa waishughulikia mali kama ile mpaka ikawa ni yenye kuongezeka, ile imekuwa imepata baraka. Ndio ikawa zaka. Katika maana ya zaka annamau wa ziyada, kwamba wewe unapotoa mali yako huwa inakuwa ni yenye kukua. Kwa nini? Kwa sababu imebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa unaitoa kwenye njia yake jalla jalalu. Wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunt, akujalie ni mtu ambaye aliyebarikiwa mubarak na Allah subhanahu wa ta'ala popote ambapo ulipo. Na ukiangalia katika sifa za Mtume Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu akawa amemjalia ni walad mubarak, kama alivyosema Allah katika surati Maryam, waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salat waz zakat ma dumtu hayya. Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia mimi ni kwamba ni walad mubarak, na akanihusia niwe ni mwenye kusimamisha sala, yani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salat waz zakati ma dumtu hayya, ule muda ambao nitakuwa niko hai. Tayib, wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara, sema Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, akujalie ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba wanapopewa jambo, wanapopewa kitu huwa ni wenye kushukuria. Naam, Muislamu atakiwa kile Allah alichompa iwe ni kichache iwe ni kingi, awe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila unaposhukuru neema zile Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukubarikia. La in shakartum la azidannakum. Na neema hizi ambazo watakiwa uwe ni mwenye kuzishukuria, ujue ya kwamba neema ni ibtila, ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapokupa neema, iwe ni neema ya mali, iwe ni neema ya wana, iwe ni neema ya siha, iwe ni neema ya ilmu, ni mtihani Allah anakupa akuangalie, je, utashukuria au utakuwa ni mwenye kukufuru? Qala jalla sha'nuhu, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunawaonja, tunawapatia mtihani kwa kheri na shari, ili tuweze kuangalia imani zenu mtafanya nini. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema, falamma ra'ahu mustaqirran inda qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi.
Ni kisa ya Suleiman, ile arshi alipoikuta tayari ishaletwa, akasema hakika hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyenipa mimi. Kwa nini? Liyabluwani, aweze ili anijaribu, ili anionje, anipa mtihani. Aashkur, nitashukuru, am akfur, ama nitakuwa ni mwenye kuikanusha neema kama hii. Waman yashkuru fa innama, waman shakara fa innama yashkur linafsi, na yule ambaye atakayeshukuru atakuwa anaishukuria nafsi yake, yani manfaa na masalih yatakuwa ni yenye kumregea mwenyewe. Tayib, kwa hivyo hii ni dua ikiendelea, sema Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, wa an yaj'alaka mubarakan aina kunt, wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara, akujalie wewe ni katika watu ambao kwamba wanapopewa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala wawe ni wenye kushukuru. Wa idha btuliya sabara, na wanapopewa mtihani, idha btuliya, amepewa mtihani mzito, ndo maksudi yake, maana amepata jambo ambalo kwake ni zito. Idha btuliya sabara, ni maradhi, ni zile neema kumuondokea, ni kupata ajali, ni kupatwa na kadhaa, labda ameoa hakupata vizazi, basi hii ni ibtila. Idha btuliya huwa anafanya nini? Huwa ni mwenye kusubiri. Sema lianna as-sabra wajibun biijma'i al-umma, kwa sababu kusubiri ni jambo ambalo kwamba ni wajibu. Kusubiri ni jambo ambalo ni wajibu kwa kila Muislamu kwa ijma'i ya maulama ya umma mzima. Watuambia Muislamu atakiwa awe ni mwenye kusubiri, na kila atakayesubiri basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa ujira na malipo mengi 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 zaidi. Tayib, na mwanadamu yoyote anapopatwa na mtihani, watu hugawanyika kwa sehemu nne. Mtu anapokumbwa na jambo au watu wanapokumbwa na jambo, binadamu hugawanyika sehemu nne. Mtu wa kwanza mutasakhit, ni mtu, kuna watu ambao kwamba wao huwa anakasirika, anaudhika, yaghdab, anakasirika na lile ambalo lililomkumba. Kuna mtu wa pili sabir, ni mwenye kusubiri, anatahammal, anavumilia. Mtu wa tatu radin, mtu ambaye anaridhika lile lilomkumba, anaridhika na kusema alhamdulillahi rabbi alalamin. Mtu wa nne shakir, mtu ambaye anashukuru. Yani Muislamu yoyote mwanadamu anapokumbwa na jambo, basi kuna imma awe ni mwenye kukasirika na lile jambo akereke, au awe ni mwenye kusubiri, au awe ni mwenye kuridhia, au awe ni mwenye kushukuru. Kwa hivyo mwanadamu Muislamu watakiwa sifa tatu za mwisho ndio uwe nazo: usubiri, uchanganye na kuridhia, na uchanganye na kushukuru. Wala usiwe ni mtu ambaye utakasirika kwa lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakalo kuletea, kwa sababu utakapoudhika hiyo ni kabiratun min kabairi adh-dhunub, itakuwa ni katika madhambi makubwa wewe mwanadamu umeyafanya. Na kukasirika, unaweza ukakasirika kwa moyo, moyo wako ukawa ni lile jambo la kukera, waudhika, kwa nini mimi, kwa nini kile saa ni mimi, kwa nini hivi ni mimi, kwani wengine hawafai? Moyo wako ukawa umekasirika, umeudhika, umekereka. Jambo la pili, al-lisan, ulimi wako labda ukatoa maneno ambayo kwamba sio ya kuonesha kwamba hukuridhia lile jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuchagulia kuletea. Jambo la tatu ni mtu kuudhika kwa viwiliwili vingine, bimaana ukawa wewe pengine ukakumbwa na kitu ukasema mimi basi swali tena, ikiwa kila hata nikiswali mimi huwa napata matatizo, mimi sitoi tena zaka, sasa kila nikitoa zaka mali yangu yapotea, sijui kadhaa. Yani wewe ukawa zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ukawa ni mwenye kuzikufuru kwa kutamka au kwa matendo yako yakawa hayakuridhika na yale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Ama kusubiri, ibadallah, asema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, naam, anna ba'd an-nas la yatajasaru an yaqula hadha bilisanihi, yani akionyesha sifa ya hii tasakhut kabla tuingie subra, asema kuna baadhi ya watu wao hawawezi lile ule kukasirika kwako, anna ba'd an-nas la yatajasaru, hawezi an yaqula hadha bilisani walakin nafsuhu, Hawezi akatamka yale ambayo yaliyomkera, lakini nafsi yake yenyewe inaudhika. Walakin nafsuhu allati baina jambaihi tashhadu ala dhalika bidhannihi birabbih dhanna su, lakini nafsi yake ndiyo yenye kushuhudia kule kutoridhika pindi anapomdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhanna saw. Yaqulu biqalbihi rabbi dhalamani, Allah almusta'an. Aweza kusema kwa moyo wake, Mola wangu, Mola wangu kanidhulumu, Mola wangu kaninyima, Mola wangu kanizuilia, neema hakunipa, yani maneno kama haya. Kwa hivyo hili jambo kama hili, mwanadamu Muislamu, fatish fi nafsika, wewe unapokumbwa na jambo lazima ugundue kwenye nafsi yako, fala anta salimun, je, umesalimika na mambo kama haya ama umekumbwa na jambo kama hili? Kwa hivyo ama masala ya kusubiri, subra, tumesema kama tulivyotangulia, kusubiri ni jambo ambalo ni wajib, hukmuhu wajib kwa ijma'i al-umma, na Muislamu watakiwa usubiri kwa moyo wako, usubiri kwa ulimi wako, usubiri na matendo yako. Asema al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, warada as-sabru fi al-Qur'an fi nahwi 90 mawdi'a. Kalimatu subra ilipokewa ndani ya Qur'ani katika sehemu 90. Kwa hivyo wa huwa wajibun bi ijma'i al-umma, na kuwa na subra ni jambo ambalo ni wajib kwa ijma'i ya maulama. Wa huwa nisfu al-iman, na subra ni nusu ya iman. Fa innal imana nisfan, kwa sababu imani imegawanyika sehemu mbili, nisfu sabrin wa nisfu shukri. Nusu ya kwanza ni kusubiri na nusu ya pili ni kushukuru. Maneno haya aliyataja Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala fi Madariji as-Salikin. Tayib, sifa ya tatu kama tulivyotaja, ar-ridha, kuridhika na lile ambalo lilokukumba. Na hukumu ya ridha, hukmuhu mustahab, ni mustahab, sunna Muislamu uweze kuridhika na lile ambalo limekukumba. Wa huwa martabatun a'la min as-sabri, asema Sheikh, na subra ni martaba iliyoko juu zaidi, ridha ni martaba iliyoko juu zaidi kuliko nini? Kuliko kusubiri. Wazi. Kisha sifa ya nne, ashukuru, ni mtu kushukuru, na hukmu kadhalika mustahab, wa huwa afdalul maratibi wa akmaliha, na kule kushukuru ndiyo martaba ambayo ni bora zaidi. Yani martaba ya kwanza katika sifa za mu'min muwahid mukhlis awe na subra. Martaba ya pili ni awe ni mwenye kuridhika. Martaba ya tatu, na ndiyo martaba kubwa zaidi, ni mtu awe ni mwenye kushukuru yale aliyomkumba, kwa kushukuru kwa ulimi na kushukuru kwa matendo. Shukuru kwa ulimi kwa kusema alhamdulillah, na kushukuru kwa matendo kwa kutekeleza zile wajibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sema rahmatullahi ta'ala alayhi muallif, i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi. Kadhalika ni dua, i'lam, fahamu, zingatia ya kwamba i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala akuelekeze, akupe mwelekeo kubaki kwenye taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na taa ni kutekeleza yale ya wajib na kujiepusha na yale yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya taa. Taa kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anna alhanifiyata millata Ibrahim, fahamu ya kwamba, nazingatia ya kwamba na hanifia ndiyo milla ya Ibrahim. Nini maana hanifia? Alhanifia hiya almillatu almailatu an ash-shirk, naam, almuqbilati ila at-tauhid. Hanifia ndiyo milla ambayo almaila, iliyoenda mbali na shirki, yani milla ambayo kwamba iko mbali na inapambana na ushirikina na inalingania watu na kuita watu kwenda kwenye tauhid. Kwa hivyo hanifia yatakiwa kila Muislamu awe ni hanif, hanifa muslima, naam, iwe uko mbali na ushirikina na unaelekea na unashikilia tauhid. Anna alhanifiyata millata Ibrahim, ni milla ipi hiyo? An ta'budu Allah wahda, ni kwamba wewe ya Abdallah, ya amatallah, ni umuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. An ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din, tena kwa ikhlas. Ikhlas ni utakase amali yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana ya ikhlas. Na hakuna jihadi kubwa ambayo ni nzito kuliko jihadi ya ikhlas, kwamba mwanadamu uwe unapigania nafsi yako Unaishikilia nafsi yako, wapigana haswa kwa kuwa zile ibada unazozifanya uzifanye lillahi subhanahu wa ta'ala, iwe ni dua, iwe ni amru bil ma'ruf, kuamrisha njema na kukataza maovu, ni kusoma Qur'an, ni kusali wa ghairiha katika ibada, uzifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها. Na kwa hilo la kwamba watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, watakase ibada kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndilo alilowaamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala binadamu, bal ndilo alilo lengo la kuwaumba, algharad walhadaf ya kuumba binadamu na kuwaumba majini. Qala ta'ala wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Allah asema jalla jalalu fi surati adh-Dhariyat ya kwamba sikuumba majini wala sikuumba binadamu kwa lengo lingine illa ni kuja kuniabudu mimi, kunitakasa mimi kwenye ibada, yani watakase ibada zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha asema Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, ikiwa wewe umefahamu anna Allah khalaqaka liibadatihi, kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba ili uje umwabudu yeye, basi fahamu ya kwamba anna al-ibadata la tusamma ibada illa ma'a at-tauhid, ya kwamba ibada haiwezi ikawa ni ibada illa pamoja na tauhid, yani kwamba ibada yako uijenge kwenye misingi ya tauhidi, misingi ya ikhlasi, misingi ya kwamba ibada ile huielekezei mtu yoyote ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anna salata la tusamma salatan illa ma'a tahara, kama vile ilivyo ya kwamba sala haiitwi sala illa mpaka uwe tahara. Utazima huwezi ukasali ikiwa wewe una najis, huwezi ukasali ikiwa wewe hauna wudhu, tahara ya hadathun akbar au hadathun asghar. Kwa hivyo vile vile ibada yako uitakase kwa tauhidi, uifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu pamoja naye kiumbe chochote. Tayib, fa idha dakhala ash-shirku fi al-ibadati fasadat, ikiwa shirki itaingia kwenye ibada basi uharibu ibada yako, iwe ni shirki kubwa au ni shirki ndogo, iwe ni riya au ni shirkun akbar, kama mtu anayemwomba dua anamuomba mtu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au unamuomba pamoja na Allah kiumbe chengine, umechanganya riya au umeielekeza dua yako kwa kiumbe asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi la shakka utakuwa umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalhadathi idha dakhala fi tahara, kama hadath inapoingia kwenye tahara, hadathi ndogo ama hadathi kubwa. Mathalan, umetawadha udhu wako ukatenguka kwa kukojoa, kwa hivyo utakuwa udhu wako tayari ushaharibika na huwezi ukasali. Vile vile ikiwa ni hadath kubwa, na mfano jimaa, umefanya jimai na kabla dhalika ulikuwa na udhu, kwa hivyo huwezi ukasali mpaka uwe ni mwenye kuoga. Tayib, fa idha arafta anna ash-shirka idha khalata al-ibadata afsadaha, ikiwa umefahamu tayari ya kwamba shirki ikiingia kwenye ibada huivuruga ikaiharibu na ikaibatilisha matendo yako, na huwa sara sahibuhu min alkhalidina fi an-nar, huwa yule ambaye ni mushrik mwenye kufanya jambo kama lile anakuwa ni mtu wa motoni. Arafta anna ahamma ma alayka ma'rifatu dhalik, hapo tayari watakiwa uzingatie na ujue ya kwamba ufahamu ya kwamba jambo ambalo ni wajibu kwako wewe ni uelewe hiyo tauhidi, uweze kuijua ili utakase ibada zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La'alla dhalika an yukhallisaka min hadhihi shabaka, huenda ukifahamu hivyo, ukiijua vizuri tauhidi, utaweza kujiepusha na kuepukana na shirki na hatari shabaka kama hii ambayo ni shirki billah, kama alivyotaja mwenyewe muallif, wa hiya shirku billah, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameionyesha hatari ya shirki ndani ya Qur'ani ya kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu hamsamehe mwenye kumshirikisha na chochote. Bimaana ikiwa mtu amekufa ilhali mushrik, basi Mwenyezi Mungu hamsamehe shirki kama ile. Lakini mushrik akifanya shirki na akaja na taubatan nasuha, akaiwacha hapa hapa duniani kabla hajakufa, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Wadhālika bima'rifati arba'i qawa'id dhakaraha Allah ta'ala Fi kitabihi, na yote haya kwa kujua misingi minne ambayo misingi kama hii imetajwa kwenye Qur'ani, na insha Allah misingi tutaikuta katika halqa alqadima. Jazakumullah khair, barakallahu fikum.